Naam, bwana, kitu ambacho kimetrend huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na jambo ambalo ameliposti huyu hapa si mwingine bali ni Chris Brown. Bwana Chris Brown kuna posti ambayo ameiweka kama vile ya ushauri kwa baadhi ya watu ambao wanamfuatilia, na ameelezea hapa kiundani kabisa kwamba amewapa ushauri watu, kama unaona mtu upo katika maisha yake unamsapoti, lakini haoni thamani ya support ambayo wewe unampatia, basi muweke mbali, achana naye, mtupe. Bwana, huo ndo ujumbe ambao ameuweka Chris Brown. Nitakusomea mwanzo mwisho, lakini hii issue bwana Kajala amekuja kuizungumzia kwa namna moja au nyingine, akidai kwamba Chris Brown bwana alipita katika posti zake za Insta story then ndo akampa akaweka hiyo posti katika ukurasa wake wa Insta story pia, which means kwamba kwa mujibu wa Kajala kitu alichokisema inaonekana kama vile Chris Brown bwana amepita katika Insta story ya Kajala and then akaja akatoa ushauri ambao unamuhusu Kajala, yani Chris Brown amemshauri Kajala. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho kime happen huko mitandaoni. Nitakuelezea vizuri, nadhani tutaelewana, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu hakikisha una subscribe ili usio unapitwa na update zote ambazo zinafanya vizuri, zina trend huko mitandaoni. So huu ni ujumbe ambao Chris Brown ameuandika, lakini pia nitakuelezea pia kitu ambacho Kajala naye pia amekuja kukisema kuhusiana na ujumbe huo wa Chris Brown. Kwa mujibu wa Chris Brown mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story aliandika hivi: "If people don't respect you, cut them off." Umeona? Yani watu kama wakuheshimu wapotezee. If people don't wanna help you, yani kama watu hawataki kukusaidia wapotezee. If people don't wanna help your growth or build you, do not do it yourself. And if someone doesn't show they love you, don't beg for it. Yani hapa bwana ni kwamba haya ni maneno mazito sana ambayo Chris Brown ameandika. Amesema kwamba kama watu hawakurespect cut them off, yani wapotezee. If people don't wanna help your growth or build with you, don't do it, do it yourself. Yani kama watu hawataki kukutengeneza wewe ukue zaidi au hawataki kukua pamoja na wewe, yani katika aspect mbalimbali za maisha, basi fanya hivyo wewe mwenyewe. And if someone doesn't show you they love you, don't beg for it. Na kama watu wanakuonyesha kwamba hawakupendi, basi usiombe upendo wao, usiombe upendo wao. Alafu akaendelea hapa Chris Brown akaandika kwa herufi kubwa sasa, if you ain't for me get the F away immediately. Yani kama wewe sio kwa ajili yangu, kaa mbali na mimi haraka iwezekanavyo. Love is love, upendo ni upendo, ain't supposed to be no condition to it. Yani hakuna sababu ya upendo ni upendo, hakuna masharti wala vigezo vyovyote kwenye upendo. People that aren't on my frequently will not be able to exist around me. Yani watu ambao hawakuwepo, amesema kwamba people that aren't on my frequency will not be able to exist around me, yani watu ambao hatuvaibu pamoja. Akisema frequency ni kama vile vibe, yani kama hatuvaibu pamoja hawawezi wakawa karibu yangu. Hicho ndo kitu ambacho Chris Brown ameandika katika Insta story yake. Sasa huu ujumbe wa Chris Brown bwana ulitrend sana jana na watu wengi sana wameuzungumzia. Kwa hiyo hapa kuna page hapa ikaja ikaripoti wakaandika kwamba bwana Chris Brown ameandika kwamba kama amewachana watu feki, kama hawampendi wasepe. Umeona, wakaelezea hapa kwamba Chris Brown hataki unafiki, kwani kupitia Insta story IG yake amewachana watu feki wanafiki, akidai kuwa kama hakupi heshima unayostahili basi achana naye kwenye maisha yako, kwani hakuna anachokusaidia. Kama mtu akuonyeshi upendo usiombe, na kama hauko nami nitolee upuuzi wako haraka. Upendo ni upendo na haupasi kuwa na masharti. Ameandika hivyo Breezy kupitia IG story yake. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa wadau wengi sana wamekuja hapo wameandika comment kuhusiana na ujumbe wa Chris Brown aliouandika kwamba ni pointi tupu na jamaa amechafukwa, amewachoka wadau, wamekuwa kama vile wanafiki kwake. So kila mtu ameichukua hii kwa perspective yake yeye, lakini huo ndio ujumbe ambao Chris Brown alikuwa ameuandika katika Insta story yake pale juu. Lakini sasa ujumbe huo huo ni kwamba Kajala pia umemfikia, na Kajala yeye bwana amekuwa na ya kwake ya kusema kuhusiana na kitu hicho, kwa sababu tunafahamu kwamba katika Watu ambao waga wana express sana emotions zao katika Instagram story ni Kajala mmojawapo. Yani Kajala kama anapitia wakati mgumu, basi ukipita katika Insta story yake obviously lazima utagundua kwamba okay, Kajala sasa hivi anapitia wakati mgumu. Kajala kama ameamua kuenjoy, ukipita katika Instagram story yake pale juu, basi lazima utajua kwamba okay, sasa hivi binti ana enjoy, au labda kama yuko in love, yuko na furaha au vipi bwana, ukipita katika Instagram story ya Kajala utajua kwamba sasa hivi yuko vipi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitu ambacho Kajala amekiona au kwa mujibu wa ujumbe wa Chris Brown, Kajala amekuja kuandika kwamba yani Chris Brown ni kama vile amepita katika Instagram story ya Kajala alafu akaamua kumpa ushauri kupitia Instagram story yake. Yani kitu ambacho amekiposti Chris Brown katika IG yake pale juu katika Insta story ni jambo ambalo ni kama vile ushauri moja kwa moja ambao unamlenga Kajala. Kajala ndo amesema hivyo. Kwa hiyo hapa kuna page pia imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, ambapo na wenyewe pia wameweka picha ya Chris Brown, akaweka pale pembeni picha ya Kajala, alafu akaeleza maneno yafuatayo kwamba moja ya ujumbe ambao uliweza kupostiwa kupitia Insta story ya msanii Chris Brown ambao ulikuwa umelenga maisha ya mtu binafsi, endapo atakuwa na watu wanaomzunguka ambao wanaonyesha dharau, ni vizuri kuwapunguza kama hawathamini mchango wako kwenye maisha yao. Mwigizaji Kajala yeye pia ameshare ujumbe huo huo na akaandika kwamba Breezy amekapitia Insta story yake. Maoni yako ni yepi? Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ni kwamba Kajala bwana amepita na ile Instagram story ya Chris Brown na akaeleza kabisa kwamba yani ni kama vile Chris Brown amepitia Instagram yake. Umeona bwana, which means kwamba Kajala ameeleza kwamba the way ambavyo yeye anavyo feel ndo hivyo hivyo ambavyo amekuja kuposti Instagram story ya Chris Brown. Kwa hapa wadau wamekuja kuandika hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ameruhusiwa kuandika hivyo. Anayeruhusiwa kuandika hivyo ni tajiri tu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, yani kwamba uwapunguze watu. Unajua kupunguza watu bwana lazima uwe umejitosheleza. Yani ukiamua kwamba okay, sasa hivi mimi napunguza watu, sitaki wanafiki, sitaki watu ambao naona hawana mchango wote kwangu. Unajua matajiri ndo wanaweza kufanya hivyo, lakini mtu ukiwa maskini bwana unavumilia. Bwana, mtu ukiwa maskini unaona kabisa huyu mnafiki lakini ananisaidia kitu fulani, unavumilia mnyamwezi. Lakini ukiwa tajiri, ukiona mtu mnafiki unampotezea haraka iwezekanavyo na block anachezea chap kabisa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo utakuwa unaiweka hapo chini. Cha msingi zaidi na kukumbusha tu, kama bado hujasubscribe bwana, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. So hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.